Subscribe Mwananchi Digital.
Lakini tena tukapata tena hela zingine shilingi milioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya kata ya Mahina. Nina stafu ndio nafasi ya udiwani, lakini bado tumepata milioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya afisa mtendaji kata ya Mahina, na tayari mkurugenzi wa jiji ameshatupatia matofali kupitia kile kiwanda chetu ambacho tukiona pale jana pale Buhongwa, tofali 2000 ameshaingia. Nadhani wiki ijayo tunaanza moja kwa moja utaratibu wa ujenzi. Lakini pia hapo tumefanya ukarabati wa maabara zetu. Kuna maabara katika shule yetu ya Geregere hapa Mahina. Kati ya Mahina tuna shule ya sekondari mbili. Tumekarabati maabara yake yako sawa sawa, kwa maana sekondari ya Mahina, sekondari ya Geregere.
Na mimi naombea kwa Mungu kila siku madiwani wote mstahiki meya ulionao warudi kama walivyo. Ndio tunaota hivyo na Mungu atatubariki sana. Pamoja na wewe ingawa unakwenda huko lakini utaupata tu. Wewe anza kutafuta gari yenye bendera huko ya ubunge. CCM oye. Mstahiki Meya, mimi pia nikushukuru sana. Tangu uongozi wako miaka 5 tumekuwa na sisi vizuri, tumefanya mambo mengi. Tukushukuru sana.
Kata ya Kishiri ina mitaa 10, lakini kuna miradi ile ambayo tumekuwa tukitekeleza ndani ya mitaa hii iliyoko kata ya Kishiri. Changamoto kubwa iliyokuwepo kwenye kata yetu ya Kishiri wakati tunaingia madarakani ilikuwa ni miundombinu ya mabarabara, elimu, maji, afya na umeme. Lakini tumetekeleza baadhi ya changamoto na zingine bado tunaendelea kutekeleza. Kwa mfano, tumetekeleza ujenzi wa madaraja mawili, moja lipo Kanindo linalotuunganisha na kata ya Rwanima kwa uelekeo wa kwenda Buhongwa. Daraja lile limeshakamilika na linatumika kwa sasa.
Kwa mara ya kwanza kabisa katika historia Mandu kupitia halmashauri ya jiji la Mwanza, na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa mbunge, lakini pia na uongozi mzuri wa Mstahiki Meya, hatimaye mwaka 2017 tulipata mradi kwa ajili ya ujenzi wa zahanati hii mnayoiona. Zahanati hii mpaka hapa imefikia tayari imekamilika kwa 100% na inafanya kazi, lakini pia zahanati hii imegharimu zaidi ya milioni 194 mpaka kuja kukamilika. Eneo hili ambalo tunaliona ni juhudi kubwa ambazo za wananchi waliojitolea.
Shule ya sekondari ya Nyabulogoya ambapo kuna uzio uliojengwa katika shule yetu ya Nyabulogoya sambamba na stendi ya muda ambayo iko upande wa pili, takriban shilingi milioni 200 zimetumika. Sambamba na hilo, kuna shule za msingi mbili ya Nyabulogoya na Nyegezi shule ya msingi, kuna ujenzi wa vyoo ambao unaendelea. Shule ya msingi ya Nyabulogoya kuna matundu 4, lakini shule ya msingi ya Nyegezi kuna msaada wa kutoka MWAUWASA matundu 13.
Tunalazimika kuongelea tu baadhi ya miradi mingine bila kufika kwenye maeneo kwa sababu miradi ni mingi sana, na hizi siku 4 ambazo tumepanga kutembelea zisingeweza kutosha kama tukisema tuguse kila eneo ambalo tumefanya mradi. Hapa Nsumba Sekondari ni miongoni mwa shule kongwe kama ulivyotangulia kuzungumza, na serikali kuu imeweza kuzitazama shule hizi kwa jicho la huruma sana. Na hapa Nsumba serikali kuu walitoa milioni 876,973,368.
Subscribe Mwananchi Digital.